Marafiki zangu ambao najuana nao au nilipata watu ambao marafiki zangu mimi waliniconnect nao, lakini wale wawili ni watu ambao ni marafiki zangu kabisa ambao wanajua kabisa biashara inaenda vipi, masoko yanaenda vipi. Basi shughuli ikaanza, katafuta mwanasheria wa kunisainia mikataba na wafanyakazi. Mimi nakuwa kama siamini, napata kitete kama kweli. Kama kweli. Wiki ya kwanza pale tulivyoenda kufanya kazi ilikuwa ni ngumu. Biashara ilikuwepo ni ngumu. Wiki ile ya kwanza ikapita, watu wanakuja wanaulizia. Watu wanakuja wanaulizia, wanunuzi hamna. Kuna TV fulani hivi nilizichukua kampuni ni sitiri. Zile TV kumbe watu wanavyozielewa zina mwanga hafifu, sio kama kioo cha TV nyingine. Na mimi ndo niliagiza kweli nyingi zile TV. Lakini kila alokuja anaangalia zile TV, madalali wale tena wa TV wanene wanene, kila anakuja kuziangalia ananiambia hizi TV zina shida na sokoni hazitoki. Kuna kipindi ziliingiaga portable DVD. Una kilikuwa kama ki TV ki laptop fulani hivi, lakini kina sehemu ya kuweka CD. Na ndio zilikuwa zimeingia zipo hoti. Naye zile niliziagiza nyingi.
Zote mzigo ulikuwa dukani kwako?
Ehe, dukani upo na store upo. Ilikuwa tu sio TV. Ilikuwa redio zipo, kibali changu kilikuwa na redio, sola zile, TV, power bank, yani ilikuwa na vitu tofauti tofauti. Simu nilikuwa sifanye biashara ya simu. Basi ninavyoendelea kulisoma soko sasa, marafiki zangu wanavyokuja pale dukani wanaambia hapa kwenye TV umefanyaje, umechemka. Hizi TV watu wengi hawazipendi, hazina mwanga. Na ukijaribu kuangalia na kama pisi 500. Nikaanza kukorogeka. Vitu vingine vinasogea sogea, bado oda hazijawa kubwa, bado wateja sio wengi, lakini vyasogea. Naona kitu.
Wateja wana.
Wateja wanakuja. Kiasi kwamba mpaka wale watu nilioanza nao watatu wakaanza kuona kazi inakuwa ngumu. Watu wengine wanakuja pale wachukui TV moja wala mbili. Wengine sasa tunabidi tuanze kutengeneza account, tuanze kuweka kwenye social media. Na ilikuwa so online sana kama kipindi hiki ambapo kila kitu online online, na ndio kile kipindi cha vitu kwa mtandaoni, sijui nini ndio vinaanza kuwa vya moto sasa.
Havijachanganya kama sasa.
Havijachanganya kama sasa. Mambo ya kukuletea tulipo ndio alikuwa ameanza anza, kwa hiyo lakini kuna watu wengi wanafanya bila kudeliver.
Na mambo ya delivery.
Alikuwa hayapo. Kwa hiyo tena nikaambiwa na rafiki yangu hapa, nataka utafute kigari. Mteja akiagiza hata nataka umpelekee. Ndio nataka utangaze biashara yako, hivyo ndio kufungua akaunti ya simu kuanzia Insta, Facebook, matangazo huku na kule. Watu wananiambia kuna sehemu za kulipia matangazo, na watu wananifundisha biashara ile, kufanya biashara kisasa. Zile TV nilikaa nazo, mteja wa kwanza akaja akachukua TV 5. Alivyochukua TV 5 akasema TV atalipia TV 3, mbili ataenda nazo dukani kwake, akipata mteja ataziuza. Kumbe ndo kule Kariakoo watu wengi wanavyofanyaje? Wanaofanya biashara. Kuna muda unachukua bidhaa zako unaziweka dukani kwa mtu. Akipata mtu akija pale akipata akizipenda, yani wale marafiki wafanya biashara marafiki sasa. Kumbe inatakiwa utengeneze watu ambao utakuwa unachukua vitu vyake unaweka kwako. Na wewe achukua vyako
Cycle fulani hivi, partnership.
Kuna watu watakiwa wote, ndo wale marafiki zangu wanafanyaje? Wananifundisha.
Biashara ikaanza kuchanganya sasa hapo.
Biashara ikawa ishaanza kuchanganya. Tushayazoea sasa maisha ya kuamka asubuhi tunaenda kule ofisini nini hivyo. Nikaambiwa kwamba ni wale wanatakiwa niwe na usimamizi tena, sina ni vitu ambavyo pia navijua, lazima niwe na mtu mle ndani supervisor, lazima niwe na mtu muhasibu mle ndani. Yani biashara iende, yani isiende kama biashara ya kuuza maandazi.
Isiwe kienyeji.
Isiwe ya kienyeji, yani biashara
serious.
Serious. Kweli nikatafutiwa watu, nikaanza kutafuta connection. Kweli na mimi napata sana connection kwa sababu ya marafiki niliosoma nao na wenyewe wana connection. Marafiki wengine wa mtaani tunaojuana kwenye maisha ya kawaida, wengine wana connection na wengine kazi wanaitaka. Mtoto akawa kashapata shule kaanza zake kusoma. Hivyo shughuli ikaendelea. Sasa ile hela iliyokuwa inapatikana pale kama faida ndio ikaanza kuingizwa kwenye akaunti. Kwa, yani kwenye benki yangu, benki kwenye akaunti yangu mimi sasa. Ile hela ikaenda enda ikaenda enda, baadaye vitu vikawa vinatoka. Vitu vikawa vinatoka pale dukani, vinatoka kweli vinatoka. Ndani ya miezi 6 nikawa nimetengeneza hela nyingi sana. Nikawa sasa namtumia mdogo wangu ule dadangu tena. Namtumia hela.
Ya hiki ya hiki, ehe, utampa mama. Wazazi wakishaona hela wanarudishaga moyo.
Yani hasira zinapungua.
Kuna wazazi zehe, kuna baadhi, sio wote, sidhani kama ni wote, lakini kuna wazazi wengine wakishaona hela, yaani unakuwa umewapunguza hasira. Basi nikawa natuma hela utampa baba.
Lakini wengi wao hata kama sio wote, yani hata kama mtu alikopa anakatazwa usiimbe mziki, usifanye hivi, ukionyesha hela tu watu wanampenda na wanamjali.
Ehe. Basi nikaa nishapata hela. Natuma nyumbani. Hela nyingi. Hii utampa mama, hii utafanya hivi. Hakuna anajua mimi nafanya kazi gani, hakuna anayejua nafanyaje. Basi nikamwambia hela zikazidi kuwa nyingi. Unaona eh? Hela ambazo sasa ndo zinatoka kwenye faida ya ile biashara. Mungu akawa amebariki pale, zile TV zikawa zimeisha, zile nilizonunua ni za miayusho zile. Zikawa zishafanyaje? Zishaisha. Kwa hiyo nilipoagiza mzigo mwingine nikaagiza mzigo wa kitu ambacho kipo sokoni. Ofisi ikawa inafanya vizuri. Inafanya vizuri, lakini zile hela mle ndani bado zipo, hazijaisha. Niwaza hapa nafungua kitu kingine, kitu gani? Nimetuliza kichwa. Basi marafiki zangu walivyoona nimefungua ofisi kama ile wakajaa, yani wakawashauri wa karibu. Umeona? Watu wangu wa karibu wananipigia simu, bosi, tajiri unaendeleaje? Walivyo ambao wengi wanafanya kazi kwenye ofisi yangu. Basi kila mtu ananishauri, fanya hili wewe, fanya hili, ukifanya hili hela wapata, ukifanya hili hela wapata. Nikaenda nikanunua pikipiki hizi boda boda. Nikanunua kwa wakati mmoja pikipiki 30 zilikuwa kwa wakati mmoja. Katafutiwa vijana, pikipiki zikaingia kwenye usajili, zikaingia mjini. Zinafanya kazi na hesabu inaletwa kila wiki. Basi tukaendelea kuishi, tukaendelea kuishi. Hela ikawa inazalishwa ni nyingi, mpaka hapo mna lolote bali lilonipata. Mpaka ilipofika 2020, 2020 kama mwezi wa 9 hivi ilikuwa. Basi mimi nikawa nimeshamaliza kulipa madeni ya ule shoga yangu alionikuwa ananipa hela kuanzia kukata tiketi, kukata nini kibali cha duka, kulipia nini, kulipia vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vilikuwa havihusiani na ile hela, nishamalizana naye. Hela nilokuwa naiona naiona inakuja kasi ni hela zile pikipiki. Umeona? Nilikuwa napata hela nyingi kupitia zile pikipiki. Pikipiki zikaja hapo baada ya zile pikipiki kama baada ya miezi 4. Zile pikipiki watu watatu vijana watatu wakasema pikipiki wamefanyaje? Wameporwa. Siku tofauti tofauti. Wamekabwa, pikipiki zimefanyaje? Zimechukuliwa. Basi tena unakuta vijana wenyewe maisha ya kawaida, sijui huwezi kumpeleka mahakamani umwambie na wengine kweli hizo wanazichukuaga. Anatengeneza mazingira anakuja kukwambia bosi pikipiki ilifanyaje? Niliibiwa. Lakini mimi nikaona havina maana. Kijana wa mtu hivyo alikuwa anafanya kazi vizuri, hesabu akichelewa ni siku moja ya pili hela kaingiza. Hana shida, mimi nikawa nimeachana nao. Lakini matukio yalitokea tofauti tofauti. Tofauti tofauti.
Na wakati huo pesa unayo, kwa hujali sana.
Hela nilikuwa nayo. Ilikuwepo sioni kama nina changamoto na shida, ilikuwepo sioni kwa kitu. Basi siku zikaendelea kwenda, siku nikatuma nyumbani hela, nikamwambia mdogo wangu, mtafutie baba gari, dadangu huyo. Nikamwambia mtafutie baba gari. Mpelekee kama zawadi, mwambie Zahara kamtumia.
Kama surprise.
Ehe. Basi baba kweli ile gari akaiona, alivyoiona akakataa, hawezi kuendesha gari. Haitaki ile gari, ile zawadi haitaki. Baadaye alivyokaa akawa alivyomwambia mwambia vile gari ikawa haendeshi yeye, haipandi, lakini anaiona ona kwenye mazingira ya kawaida. Siku ya siku bwana nipelekeni sehemu fulani, akaanza kuingia kwenye gari mwenyewe. Nipelekeni huku, mpelekeni kule, mpeleke huku, mpeleke kule. Nifundishe nami kuendesha. Kufundisha tena gari anatumia.
Tamaa ikamwingia.
Ehe. Akapiga simu. Mimi sikuwahi kupata simu ya babangu, ilikuwa mwaka unaenda mwaka wa 12, ule mwaka wa 12 hivi. Baba namsikia kwa pembeni akiwa anaongea, namwambia dadangu pokea simu nimsikie baba anaongea. Ndio nasikia sauti yake.
Yani huna radhi za baba.
Ehe. Mama alikuwa ananisalimia. Ndugu zangu wengine walikuwa wananisalimia, lakini baba hakuwahi kunipigia simu asilani, hakuwahi.
Baada tu ya kukubali wewe kuolewa na Mkristo.
Ehe, hakukubali kabisa babangu. Basi tena siku zikawa zimeenda. Baba akapiga simu, waja nyumbani lini? Nikashtuka. Nikampigia shoga yangu, nikamwambia shoga, baba anauliza mimi naenda nyumbani lini? Kwanza kuniuliza hivyo, aliniuliza wamleta mjukuu wangu lini?
Yani baba amerudisha mapenzi.
Ehe. Unamrudisha lini? Nikamwambia baba, Ukinikubalia mimi hata saa hizi nakuja. Nikampigia shoga yangu, nikamwambia baba ananiambia mjukuu nampeleka lini? Nikamwambia hata sasa hivi mimi nakata tiketi ya boti nakuja. Sasa hivi nakuja. Hata kama nilikata tiketi ya ndege mimi nakuja. Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Si niko tu hapa Zanzibar hapo. Haina shule. Nikaenda nikafika nyumbani. Mtoto alikuwa kasharudi shule. Vorudi shule jiandae.
Rafiki yako alikushauri nini baada ya kumwambia?
Alinishauri nenda. Nenda. Ananiambia kila kitu kisha kupa una hela, nilikwambia kila kitu kitarudi. Hata kama ule mwanaume wako alikufanyia vitu vyote unamtaka kwenye maisha yako aweza kumrudisha.